Habari za wakati huu, tumekutana tena kwa wakati mwingine kuweza kukujulisha ama kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zote mpya na exclusive unazipata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Basi jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi ama kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Sasa wacha nikujuze taarifa ama nikupe ripoti ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, na nimepenyezewa hapa kuhusiana na Mwinyi Zahera, lakini pia kuhusiana na kiungo wa klabu ya soka ya Young Africans ama Yanga. Na hii tu ni ikiwa ni baada ya kupata uhakika wa safari ya Botswana, kiungo mshambuliaji Jafar Mohamed maarufu kama Rasta juzi alikatwa dakika za lala salama ama mwishoni kabisa mwa wachezaji ambao walikuwa wasafiri na kikosi hicho na kuwekwa mshambuliaji raia kutokea pale nchini Kenya, namzungumzia Maybin Kalengo. Awali kiungo huyo alikuwepo kwenye orodha wachezaji 21 ambao walitajwa ama walikuwa wanatarajiwa kuweza kusafiri na tayari walishasafiri kuelekea pale nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers ya kutokea pale nchini Botswana. Timu hiyo ambayo tayari nimeshakwambia naizungumzia Young Africans ilishasafiri tokea majuzi kwenda nchini Botswana kwa ajili ya kazi moja tu, kuhakikisha kwamba inajiandaa vyema ama inajiandaa vyema kuweza kuwakabili wapinzani wao ambao watakutana nao. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata Voice Kitaa TV kwamba kiungo huyo alikuwepo kwenye mipango ya safari na baadaye kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera aliamua kuweza kumkata kwenye orodha ama kuweza kumwondoa kwenye orodha ya wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuweza kusafiri na timu. Chanzo makini pia kinasema kwamba uongozi uliweza kupokea majina ya awali ya wachezaji ambao walitakiwa kuweza kusafiri na timu, na lilikuwepo jina la Jaffa ambalo baada ya muda mchache walipopokea simu ya kocha akiomba aweze kuondolewa na awekwe Maybin Kalengo kuweza kuchukua nafasi yake sasa. Lakini Voice Kitaa TV tumejaribu kuweza kufanya mawasiliano na chumba chetu cha habari kule, nazungumzia kwa chief editor, aliweza kujulishwa na makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans, na mzungumzia Fredrick Mwakalebela, na akamwambia kwamba walipokea simu ya kocha akitaka Jaf aachwe safari yake achukue nafasi yake achukue Maybin Kalengo. Uongozi ukasema kwamba hatuwezi kuingilia masuala ya kiufundi, yeye ndiye anayejua mchezaji gani anamhitaji kwa wakati sahihi. Tunaheshimu mipango ya kocha kwa kumwondoa Jaffa na kuweza kumwingiza Maybin Kalengo. Hiyo ni alipenyezewa chief editor kupitia hapo Voice Kitaa TV na makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela. Ndivyo ambavyo alivyoweza kusema, ama kwa upande wa uongozi weza kuzungumzia juu ya suala hilo. Kwa hiyo Jaffa ameachwa na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Maybin Kalengo. Lakini ngoja tu nikukumbushe kwa haraka haraka orodha ya wachezaji ambao wako pale nchini Botswana. Ni golikipa Metacha Mnata, lakini yuko Paul Godfrey, namzungumzia boxer huyu ni beki, yuko Kevin Patrick Ondani Cotton, yuko Muharami Isa Marcelo, Ali Mtoni maarufu kama Ali Sonso, Lamine Moro, Papi Kabamba Shishimbi captain, lakini pia yuko Mapinduzi Balama, yuko Mo Banka, namzungumzia Mohamed Isa, Ramadhani Kabwili goalkeeper, na yuko pia Sanei Orikohobu, Rafael Daudi Juma Balinya, Patrick Siboma na Papi Ali Ali, Faisali Salum Fei Toto, Isa Bigirimana, Walcott Deus Kaseke, Mrisho Halfan Ngasa pamoja na Maybin Kalengo. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao waliweza kusafiri ama wako nchini Botswana, wachezaji 21 ambao waweza kuambatana na benchi la ufundi la klabu ya soka ya Young Africans. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukishare na mimi, basi ni ruksa, andika, alafu nitapitia nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Andikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa Mahad Sheikh, Hamza Liganga, Vati, Vimati, Francis Lesilwa, Hamisi Athman Laja na mwingine ni Amina Msimbe, lakini Rajabu Hussein, Fadhili Salehe, Damasi Edward, Gekendo pamoja na Boxer Mtambo. Asante kwa maoni yenu wote ambao mmeweza kutuandikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante pia kwa Recho.